Physical action lazima itokee. Yaani huwezi ukasema nafunga na kuomba tu afu lala kitandani kaa. Sijui umenielewa? Mimi kwa mfano sasa hivi nitafunga, nitamwomba Mungu kuhusu ulinzi wa nyumba yetu, nitaomba malaika kuhusu ulinzi. Lakini sio nitaacha milango wazi. Sio sitaweka mlinzi au sijahakikisha nina bastola yangu au na kisu changu. Sijui umenielewa? Nitaomba lakini nitahakikisha na mimi na responsibility yangu kwamba mwizi akiingia pale naweza kumface.
Yeah.
Sasa tunazungumzia ndio hii kwenye exactly the same.
Lakini
Serikali yetu kitu ilichokifanya tarehe 29 Oktoba kuendelea kulinda amani yetu kabisa, inawezekana kama kitu cha kimungu kabisa. Kwa sababu gani?
tungekuwa wapi saa hizi?
Sijui umenielewa hapo. Sasa watu hawa wanaongea kichwani kwa sababu ni shetani anataka kupotosha vitu vya tarehe 29.
Yaani kwa yale waliofanya tungekuwa wapi?
Kwamba anatasema vitu vya tarehe 29 vilikuwa ni vya kishetani. Hapana. Sijui umenielewa?
Vilikuwa ni vya kishetani na Mungu, lakini
Wanazungumzia kwamba serikali labda hizo wanavyoiallege, si ndio?
vilikuwa viko mchanganyiko, kwa sababu unapotoka kwenda kufanya vurugu kama zile ni shetani.
Yeah. Of course yeye ni master of chaos.
Yes.
Yeah.
Yeye shetani ndio analeta chaos.
Yeye ndo mtu wa vurugu, yeye ndo mtu wa kivurugu yani.
And then kama sasa upande wa Mungu ndio ana
Yeah. Ehe. Ndio maana nikasema, nikatoa mfano wa Daudi na Goliati hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba Daudi alipomua Goliati waanze kumuita Daudi wewe ni muuaji.
kwamba vita ilikuwepo pande zote. Hapana. Kwa nini hatusemagi hivyo?
Sijui umeelewa?
Tunamsifu kwamba aliua giant shujaa.
Tunamsifu shujaa aliua giant.
Yeah.
Lakini hatusemi Daudi ni nini? Katili, muuaji.
Muuaji ni kati hatusemi.
Hatusemi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu aliua, kwa sababu kile it was the right thing, kulinda agizo, kulinda agano.
La Mungu.
Sijui umeelewa? Agano la Mungu ni nini? Ni amani, upendo
Thank you. Kwa hiyo wakati wote unaposapoti chaos, unaposapoti vurugu, unaposapoti vita, machafuko, unasapoti shetani, unasapoti ajenda za shetani.
na furaha. Thank you. Umeona? Yes. Yeah. Unasupport shetani. Kwa hiyo ajenda shetani.
Kwa hiyo
Tutaomba lakini pia tutakutafuta.
tutapambana kama Daudi alivyopambana na Goliati, na tusiitane wauaji.
Yani very simple. Kama Daudi hapana Goliath. Na vita nyingi za Waisraeli kwenye Biblia na tusitane wauaji. Si umeelewa?
Yeah.
Ipo. Yaani historia kwenye Biblia kwa sababu watu tena kwa hii Wakristo wengi sana ndio ukifuatilia kwenye mitandao, Wakristo wengi sana ndio wamekuwa very active kwenye hii. Lakini wanasahau kwenye Agano la Kale Waisraeli waliua sana kwenye vita. Waisraeli waliua sana kwenye vita. Kwa hiyo wale ni wauaji.
Walikuwa wanashinda wakati wote. Hapana, wanawaita wanaitwa
Lakini leo serikali kwa watu ambao waliona wana hatari, labda wengine bahati mbaya hizo risasi hatujui kama ni za serikali au not. Allegedly tunazungumzia allegedly kwamba inasadikika, lakini hatujui hata kama ndio imetokea hivyo. Kwa hiyo wao ni wauaji, lakini Waisraeli ambao nyinyi kwenye Biblia mnawaamini walikuwa sio wauaji. Actually wakati Waisraeli walikuwa wanaua watu sana ni nani? Hata wakati wa Yesu ni wa Roman. Roman Empire. Roman Empire ni nani? It's Roman Catholic. Roman Catholic. Sasa wanataka tuongee ukweli, tuongee ukweli. Si ndio? Hawa leo wanaopiga kelele sana TEC. TEC sio dini. TEC sio imani. TEC ni nchi. Ni organization. Kwa hiyo tusikae tukafikiri sijui TEC ni kama, TEC sio kama Uislamu, TEC sio kama Pentecoste au Lutheran au Anglican au Presbyterian au wengine. Sijui umeelewa? Hizi zina source ya nchi fulani, lakini hizi sio organization za nchi. Ila TEC Catholic ni nchi, ni organization ya nchi moja. Kwa hiyo tusichukulie matamshi ya TEC kirahisi rahisi. Na mimi ndio maana nakubali kabisa serikali inavyowapinga, kwa sababu yale ni matamshi ya nchi. Kama nyinyi TEC ni Catholic, maana yake nyinyi mnawakilisha Vatican hapa. Hakuna wauaji wakubwa kama Roman. Leo hii mtaenda kanisani mtaimba sijui nini simama imara nini, lakini wauaji wakubwa kwanza ni wa Roman. Waisraeli Biblia kila sehemu vita wameua watu. Wale sio wauaji. Lakini walikuwa nao kwa sababu gani? Kulinda amani. Na Mungu alikuwa nao. Sasa usitake kuniambia kama tarehe 29 hakuna upande ambao ulikuwa na Mungu. Ila anachojua ni kimoja. Kuna upande wa Mungu na wa shetani. Na pande zote mbili kuna watu watapoteza maisha.
Umeenda deep.